Ukiwa kijana mdogo, inauma kuona mzazi wako anashindwa kukutimizia mahitaji yako ya msingi. Ukiwa bado kijana mdogo, inauma sana kuona mzazi wako anapata tabu kukugharamikia baadhi ya mahitaji yako unayoona ni ya muhimu. Inauma sana siku unaporudishwa nyumbani sababu mzazi wako hajalipa ada kwa wakati. Inauma kunyoosha njia ya kwenda nyumbani, ili hali wanafunzi wenzako wako darasani wanaendelea na masomo sababu wao hawadaiwi ada. Kuna wakati unatamani nyumbani mgekula chakula kizuri kama wanavyokula nyumbani kwa rafiki yako. Kuna wakati unatamani ungavaa nguo nzuri kama wanavyovaa wanafunzi wenzako shuleni. Lakini unajua baba yako hana uwezo wa kukununulia. Kuna muda unafika, unaanza kuwaza, kwanini wazazi wangu tu ndio hawana hela? Mbona wazazi wa wengine inaonekana wako vizuri? Wazazi wangu wao walikosea wapi? Natamani baba na mama wangenipa huduma na mahitaji mazuri kama wazazi wengi wengine wanavyowapa watoto wao. Kwanini wazazi wengine waweze, halafu wangu washindwe? Kwanini wazazi wengine wawe vizuri, lakini wazazi wangu ndio wawe na shida? Kwanini wazazi wangu wawe na dhiki? Kama pamoja na changamoto zote hizo za makuzi, kwa juhudi au kwa bahati, umefanikiwa kuzishinda na sasa umeanza kujitegemea. Utagundua mchakato wa kupambana na umasikini sio mchakato mwepesi. Baada ya muda utaanza kugundua sio rahisi kujitegemea kama ulivyokuwa unadhania ukingali bado mtoto. Kipindi hiki ndipo utagundua pia kuna hatua wazazi wako wamekusogeza, hata kama unaziona ni ndogo. Sasa hivi, ukiwa unaishi peke yako, kuna muda inafika bili ya maji na huna hela ya kuilipia. Kuna muda unalala bila umeme sababu huna hela ya kulipia luku. Kuna muda unakula mlo mmoja sababu huna hela ya kununulia chakula. Na hapo uko peke yako. Katika kipindi hiki ndipo unagundua wazazi wako walikupatia chote kilicho bora kulingana na uwezo wao. Hali kwa wazazi wako pia haikuwa rahisi, kama ambavyo sasa muda mwingine hali ni ngumu kwako pia. Maana wazazi wako nao ni binadamu. Wakati wanakulea, walikuwa wanapambana na changamoto za maisha kama kawaida. Sema walikuwa hawakuonyeshi tu changamoto zao. Hapa ndipo utathamini kile kidogo walichokupatia, sababu sasa unajua walikupatia sababu tu ya upendo wao kwako. Haimaanishi ilikuwa rahisi. Na katika hicho hicho kidogo, walijinyima ili wewe upate. Siku inafika, nawe unaoa na kupata watoto. Kipindi hiki sasa ndiyo hasa unavaa viatu vya wazazi wako na kupata picha halisi ya ugumu wa malezi. Kipindi hiki sasa ndiyo nafsi inakusuta vizuri, maana unagundua jinsi ilivyo ngumu kulea familia. Kipindi hiki ndipo heshima kwa wazazi wako inazidi kuongezeka. Maana kwa mara ya kwanza unagundua hata wewe huwatimizi mahitaji ya watoto kwenye kila kitu wanachohitaji. Ndiyo unawapatia mahitaji ya msingi, lakini unajua sasa sio rahisi kuwapatia kila kitu. Ukiacha kuhudumia familia, bado inabidi usevu hela, bado inabidi ufanye maendeleo, bado inabidi ujiendeleze na kuwaendeleza watoto kwenye elimu na vipaji vyao. Lakini ndio hivyo, nawe huna uwezo wa kuwapatia watoto wako kila kitu. Lakini kumbuka, ni wewe yule yule uliyekuwa unawakasirikia wazazi wako kisa walikuwa hawawezi kukupatia kila unachotaka. Ni wewe yule yule uliyekuwa unawakasirikia wazazi kisa na kiwango fulani malezi hukupata toka kwao. Sasa inakubidi ufungue moyo. Kuwa mzazi kuna kufungua moyo. Kuna kuonyesha kuwa wazazi wako nao ni binadamu kama wewe. Nao wana mapungufu yao. Nao wana makosa yao walifanya kwenye maisha. Hivyo sio sawa kuwahukumu madhaifu yao kwa kipimo kilichozidi kiwango. Maana kuwa mzazi kuna kufungua moyo. Kuona kuwa wazazi wako nao walikuwa na ndoto zao. Na mara nyingi waliziruhusu ndoto zife ili zako ziweze kumea. Mara nyingi waliruhusu ndoto zao zife ili waweze kukulea na kukupatia maisha waliokupatia. Sasa kwa kuwa ushakuwa mtu mzima, unaelewa nini maana ya majukumu. Hadi sasa unajua sio rahisi kama mzazi kuweza kukupatia kila kitu. Kwa hiyo, badala ya kuendelea kuwalalamikia wazazi wako kwa yale machache ambayo walikukosea, jifunze. Jifunze toka kwao yale mazuri waliokufanyia. Jifunze moyo wa kujitoa waliokuwa nao kwako. Jifunze subra na uvumilivu waliokuonyeshea wakati wa makuzi yako. Lakini zaidi ya yote, jifunze zaidi na yale ambayo wazazi wako hawakukufunza. Ni ngumu kusema kuwa utajifunza kila kitu nyumbani. Sawa na kusema ni ngumu kuwa utajifunza kila kitu shuleni. Kama hukufunzwa kupambana na umasikini na wazazi wako, sasa ni muda wako wa kujifunza, si kuwalalamikia wazazi. Kama hujui kuweka akiba, jifunze pia. Kama hujui kuwekeza, jaribu na upate maarifa. Hakikisha unajifunza yote mazuri kutoka kwa wazazi wako, na kwenye yale mabaya au mapungufu yao, basi wasamehe. Samehe kuhusu makuzi uliyotamani kupata lakini ukakosa. Sasa wewe ushakuwa mtu mzima. Sasa unajua wazazi wako hawakuwa malaika. Sasa ni muda wa kuacha utoto. Sasa ni muda wa kukuwa mtu mzima. Sasa unajua kuna muda pia wazazi wako waliumizwa. Kuna muda maisha yaliwachanganya. Kuna muda waligombana. Kuna muda walifukuzwa kazi. Kuna muda walifilisika. Na bado kuna muda walisema wameshiba, ili wewe uweze kula. Kama ambavyo hela zinakuchanganya pia, jua kuna muda nao ziliwachanganya pia. Kuna muda labda nao walijisahau na hawakujikita kwenye utafutaji kama ambavyo unatamani wangejikita. Kuna muda unatamani wangekuwa matajiri ili usiteseke. Lakini unasahau, labda nao hawakuwa na maarifa uliyokuwa nayo leo. Unasahau, labda hawakuwa na elimu kama uliyokuwa nayo leo wewe. Hakuna fursa kama ambazo unazo wewe. Na tayari una mifano bora ya kujua nini ufanye na nini usifanye. Basi wasamehe wazazi wako na tenda bora zaidi yao. Jenga maisha yako kutoka pale walipoishia, maana ghorofa la lawama siku zote huishia kuanguka. Wasamehe wazazi na vunja minyororo yote ilivyokuwa shingoni mwao. Fanya bora zaidi yao. Jua wanataka uwe bora zaidi yao. Na kuwa bora zaidi yao kunaanza kwa kuwasamehe makosa yao. Hivyo basi, wasamehe wazazi wako na jenga sasa upya familia yako. Jenga sasa upya maisha yako. Fika ambapo wao walipaota kufika. Sogea mbali zaidi ya waliposhindwa kujongea.